Mshairi mmoja amewahi kuimba wavuvi wa pweza hukutana mwambani. Nami Muhandisi naomba nikwambie kuna mataifa 24 ya Afrika watakutana nchini Ivory Coast kwenye fainali za AFCON. Pasina shaka timu zote 24 za Afrika zilizofuzu zinastahili kutoa ubingwa huo, lakini hakuna ubishi kuwa kuna timu chache zinatarajiwa kufanya vizuri zaidi ya nyingine. Ndio maana wanasema kama kuvua, vua na mvuvi, mpenda samaki atwae. Yaani katika hayo mataifa 24 yatakayoshiriki katika fainali za AFCON 2024 pale nchini Ivory Coast, ni taifa moja tu litakaloenda kutoa taji hilo. Muhandisi kwangu si haramu kama nikianza kukupa ubashiri wa mataifa yanayopigiwa chapuo kwenda kutwaa kombe la mataifa Afrika kati ya mataifa 24 yanayoshiriki fainali hizo. Awali Karma naiona kwa taifa la Morocco, wenyewe wanajiita Simba wa Milima ya Atlas. Kwanza ni timu inayofanya vizuri zaidi kwenye soka la Afrika kwa sasa. Wameorodheshwa kwenye nafasi ya 13 duniani kisoka kwa viwango vya FIFA, na hadithi yao nzuri itakumbukwa katika fainali za kombe la dunia zilizofanyika katika ardhi ya Qatar 2022 baada ya timu hiyo kuwa timu ya kwanza ya Afrika na ya Kiarabu kusonga mbele katika nusu fainali ya kombe la dunia kwa ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ureno na kushika nafasi ya 4, lakini ikiwa timu ya kwanza kutoka Afrika kumaliza hatua ya makundi ya michuano ya kombe la dunia pasipo kufungwa goli lolote, yani kupata clean sheet kwenye michezo yote ya hatua ya makundi, hatua ya 16 bora dhidi ya Hispania na robo fainali dhidi ya Ureno. Haikuruhusu goli lolote kwenye kampeni yao ya kombe la dunia la FIFA la Qatar mpaka hatua ya nusu fainali. Timu ya Morocco imejaa wachezaji wenye vipaji na wenye majina makubwa kwa sasa duniani kama Achraf Hakimi, Yassine Bounou, Sofiane Amrabat, Hakim Ziyech, Noussair Mazraoui, Azzedine Ounahi, Saiss, En-Nesyri na pasipo kumsahau Boufal. Kwenye michuano ya AFCON, Morocco ipo kundi F pamoja na timu za DR Congo, Zambia na Tanzania. Wakiongozwa na kocha mzawa Walid Regragui, shababu hawa waliofanya maajabu kwenye ardhi ya jangwa la matajiri wa mafuta pale nchini Qatar watakuwa na shauku kubwa ya kutaka kukata kiu ya kutoa ubingwa huo walioutwaa miaka 48 iliyopita kwenye fainali za AFCON za mwaka 1976. Mashabiki wao kutoka pale kwenye miji ya Marrakesh na Casablanca wanaimba wimbo mmoja tu, Dima Magharibi, na wanaimani na kiburi kuwa taifa lao linaweza kuifunga timu yoyote watakayokutana nayo kwenye michuano hiyo. Nchi ya pili yenye nafasi kutoa ubingwa huo ni mabingwa wa kihistoria wa taji hili mara 7 na mara 3 mfululizo, Misri, wanaotambulika kwa jina la utani la Mafarao. Kwanza, hii ni timu iliyofanikiwa zaidi kwenye historia ya mashindano haya ya AFCON, nafasi ya 33 kwenye viwango vya FIFA. Ni nchi yenye orodha ya mafanikio inayoenda mbali zaidi na ushindi kwenye mashindano mengi makubwa, ikiwa ni pamoja na kombe la Waarabu la FIFA, michezo ya Kiarabu, michezo ya Afrika na zaidi. Unaweza kusema wapo kama hawapo, lakini kwenye kutoa ubingwa huo, kwa sababu ya shauku walionayo mafarao hao, haswa kwa kizazi chao chenye majina makubwa kama Mohamed Salah, Mohamed Elneny, Ahmed Hegazi, Mahmoud Hassan, Omar Marmoush, Tarek Hamed na Mustafa Hamed, wana kisasi cha kufanya kile walichokifanya kizazi cha dhahabu chenye majina kama Ahmed Hassan, Mohamed Aboutrika, Samuel Hadar, Hossam Hassan, Wael Gomaa, Mohamed Zidan, Taher Abu Zaid, Ahmed Fathi, Abdel Zaher El Saka, Ibrahim Yosef na majina mengine mengi. Kuhusiana na AFCON 2024, askari hao wa mafarao wanategemea sana ubora wa Mohamed Salah na ndio amekuwa nguzo yao imara kwenye timu ya taifa. Unaweza kusema kama Salah hayupo vizuri, basi Misri nayo inasuasua. Ana hadithi mbaya ya kuwapeleka mafarao hao fainali ya AFCON 2017 na 2021, lakini fainali zote walipoteza mbele ya Kameruni na Senegal, japo anajivunia kuwapeleka Misri fainali za kombe la dunia za mwaka 2018 kule nchini Urusi na kuwa mchezaji wa kwanza wa Misri kufunga kwenye fainali za kombe la dunia tena magoli mawili. Ametoa mataji yote makubwa akiwa na Liverpool ya EPL kuanzia kwenye ngazi ya ligi, Ulaya na FIFA Club World Cup, na hadi sasa ni mchezaji wa tano kufunga mabao 150 na zaidi katika historia ya ligi kuu ya Uingereza akiwa na klabu moja. Yani pale EPL Cristiano Ronaldo hana namba za kumzidi Mohamed Salah kuanzia kufunga hadi pasi za magoli, lakini hajafanikiwa kufanya hivyo akiwa na timu yake ya taifa ya Misri kwa kuwapa kombe lolote. Shalom Lazaro nimeanza na hao, ila nitakuletea mataifa mengine yenye nafasi ya kutoa ubingwa huo pale AFCON ya 2024 nchini Ivory Coast.